Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdullah. Azim mushahidin alkirami assidi wassada fi kulli makan fi kulli anhai alalam, urahibu bikum fi hadhihi alhalaqati jadida min khilali alqanawat alkhidma alijtimaiya alislamia. Awali ya yote, ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu kote ulimwenguni, ndani ya mikoa yetu ya Kigoma, lakini pia Tanzania kwa ujumla, Afrika pamoja na ulimwengu mzima kwa ujumla, napenda kutumia fursa hii kukaribisheni katika kipindi chetu kipya, kipindi ambacho kinachozungumzia juu ya jamii ya Kiislamu kupitia chaneli yetu hii adhim na tukufu ya The Islamic Social TV, The Islamic Social TV. Na leo studio hapa kama ambavyo mnavyomuona, tuna mgeni wetu ambaye ni mmoja kati ya wahitimu wa elimu ya thanawia au marhalatu thanawia fi Maahadi al-Mu'min al-Islami bikigoma Ujiji, ambaye amehitimu kwa ngazi ya thanawia katika chuo cha Mu'min Islamic, chuo ambacho au mahadi ambayo iko chini ya mlezi wetu Shekhe wa mkoa wa Kigoma Alhabibi Sheikh Hassan Idi Hassan wa Kiburwa. Aliyeko studio ambaye anakuongozea kipindi hichi ni CEO wa TV yetu hii ya The Islamic Social TV, Dr. Harun Shaarawy Al-Azhari. Lakini kabla ya kumkaribisha mgeni wetu, kwanza kabisa ni kuombe wewe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa makala zetu mbalimbali kupitia chaneli yetu hii ya The Social Islamic TV uweze kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare na wengine. Kwanza kabisa ukishare utakuwa umejitolea sadaqatun jaria, kwa sababu yule atakayesoma na wewe utakuwa umepata share yako. Lakini pili, itakufanya kuwa ni wa kwanza kupata makala zetu pamoja na mada zetu na maudhui zetu mbalimbali ambazo tunazoziweka. Kabla hatujaingia katika kipindi hichi cha wasomi wetu ndani ya mkoa wa Kigoma, leo katika studio zetu tuna mgeni rasmi. Kama nilivyosema hapo mwanzo, ni mmoja kati ya wahitimu wa chuo cha Maahadil Mu'min al-Islami kilichopo hapa Kigoma Ujiji, Tanzania. Ni kwanza nitumie fursa hii kumkaribisha, lakini pia ajitambulishe. Faltafadhal mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inua sauti kidogo.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Inua sauti kidogo.
Kama alivyoeleza hapa social wa kipindi chetu hichi, mimi kwa majina naitwa Saidy Hussein Eid, ni mmoja wa hatimu wa hapa Maahadil-Mu'min na ni mmoja wa wanafunzi ambao wako chini ya usimamizi na ulezi wa shekhe wa mkoa Sheikh Hassan Eid Kiburwa. Nilipata mwaliko kuhudhuria katika kipindi hichi, na mimi pasina kuwa na wajizi yoyote nikaona ni vyema nifike ili walau jamii na watazamaji wote ambao wanaotutazama katika kipindi hichi waweze kupata faida moja mbili tatu ambayo itapatikana katika siku ya leo na katika kipindi hiki.
Naam, kama ambavyo tumesikia kwamba anaitwa Saidy
Hussein Eid.
Hussein Banaidi. Saidy Hussein Banaidi, tunataka kufahamu historia yako kwa ufupi. Umezaliwa wapi na lini ulianza kusoma masomo haya ya dini ya Kiislamu, na je, nini ambacho hasa kilichokusukuma mpaka kufikia mahala kwamba ukaingia kusoma dini ya Uislamu?
Naam, alhamdulillah. Kwanza nishukuru kuwepo katika kipindi hiki.
Chapo alafu fupisha maelezo.
Mimi ni mzawa wa Mahembe katika mkoa wa Kigoma. Kwa bahati nzuri nimezaliwa katika nyumba ambayo imekuwa ni nyumba ya kiilmu, kwa sababu baba yangu pamoja na mama yangu wote wamebahatika kusoma dini hii ya Kiislamu. Kwa hiyo kama mtoto wao pendwa, baada ya kuwa nimefikisha marhala ya miaka 7 miaka 8, walianza kunituma na kunitoa niende katika madaris mbalimbali ambazo zinapatikana katika maeneo yetu. Nimesoma kwa kipindi hicho.
Baadaye nikamaliza katika zile marhala ambazo zilikuwa zinasomeshwa katika zile madarisi zetu, lakini nikaona siwezi kuwa na wajizi, nikawa nimeongea na wazazi wangu kwamba dini hii ni kitu kikubwa sana ambacho kama mtu utachukua zile nutfa tu kidogo, basi unaweza kujikuta umepita na vitu vingi sana. Kwa hiyo nikawa nimeongea na mzazi wangu moja kwa moja, baba yangu mzee Hussein Eid, yeye akiwa kama shekhe wa kijiji cha Chankabwimba katika kata ya Mahembe.
Kata ya Mahembe.
Nikawa nimemueleza nikamuomba kwamba ukipata fursa na nafasi ya mimi kunisogeza mbele katika vyuo vingine ambavyo naweza nikapata ilmu ya juu zaidi, basi kanifanyie maombi ili kusudi niende nikajiunge na wenzangu, niende nikaisome dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Umemaliza ilmu ya thanawia katika shule ya Maahadil-Mu'min al-Islami, shule ambayo iko chini ya shekhe wa mkoa wa Kigoma. Unahisi kuna mabadiliko gani tangu kule ulipoanza marhala tulibtidaia mpaka leo umefikia kumaliza ya ilmu athanawia? Kuna mabadiliko gani ambayo unayaona katika harakati zako hizi mpaka umekuja kumaliza ilmu athanawia?
Alhamdulillah, sehemu kubwa ya ilmu yangu niliyoisoma katika marhala ya thanawia, kwa kweli kuna mabadiliko makubwa sana ambayo nimekutana nayo kama kijana ambaye niliamua kujitoa kwa niaba ya kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua ndugu rais wa kipindi, dini hii ya Kiislamu katika vijiji vingi sana katika mkoa wetu wa Kigoma imekuwa inasomeshwa kwa ustadi wa chini kabisa, kiasi kwamba kama utaamua kuishia kule ambako unakosoma bila kusogea mbele, hauwezi ukawa umepata faida na ziada ya kile ambacho kinachohitajika katika Uislamu. Kwa hiyo baada ya kutoka nyumbani kuja kuwa hapa Maahadil-Mu'min, nimesoma mambo mengi, nimesoma usul, nimesoma sira, tarikh islami, nimesoma mambo mbalimbali, nimesoma lugha, mambo mbalimbali ambayo kwa mwanzo kabisa nilikuwa siyajui hata kidogo, lakini baada ya kufika hapa Maahadil-Mu'min, wallahi alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli nimepata mabadiliko makubwa na hata nimeweza kujitambua kwamba mimi ni nani kwenye jamii na natakiwa niishi vipi, nisaidie vipi jamii yangu ya Kiislamu.
Katika Maahadil-Mu'min al-Islami kuna masomo mengi, kuna masomo mawadi lughati, mawadi ambayo yanazungumzia lugha peke yake kama vile nahau, ilmu sarfu, ilmu albalagha, ilmu almantiqi, ilmu sarfi, pamoja na fani zingine kama vile ilmu alusul alfiqhi, lakini pia alaqidatu alislamia, lakini pia kuna sira, lakini pia kuna ilmu tarikhi ya inayozungumzia juu ya historia ya Uislamu. Tumefahamiana vizuri, lakini pia kuna sayansi ya jamii, kuna sayansi ya hadithi, lakini pia kuna sayansi ya Qur'ani. Wewe wakati ukiwa Maahadil-Mu'min, ni masomo gani hasa ambayo unahisi kwamba unaona kwamba ulikuwa unayapenda zaidi?
Alhamdulillah, umegusa sehemu adhim kabisa. Mimi nikiwa Maahadil-Mu'min nilikuwa napenda masomo mengi, lakini miongoni mwa masomo ambayo nilikuwa napenda zaidi nilikuwa ni pamoja na masomo ya Siratun Nabawia pamoja na masomo ya Usulul Hadith.
Na usulul hadithi, nimeona kwamba unajiita Al-Baihaqi. Ni kwa nini umejiita Al-Baihaqi?
Kwanza nishukuru hili jina la Baihaqi ni baada ya kumsoma huyu mwanazuoni ambaye ni katika wanazuoni wakubwa wa madhehebu haya ya Sunna wal Jamaa na ni katika wafuasi wa Imamu Shafi, ambaye huyu mwanazuoni katika tarehe yake inaonyesha kwamba alikuwa ana uwezo wa kutengeneza madhehebu zake mwenyewe, lakini baadaye aliamua kuwa katika taa na unyenyekevu wa Imamuna Shafi.
Angalia kule,
Kwa hiyo baada ya kuwa amekaa chini ya Imam Shafi, na pamoja na kuwa alikuwa na maarifa makubwa, lakini akafata zile protocol na utaratibu ambao alikuwa nao Imam Shafi.
elekea huko eh.
Historia inaonyesha kwamba huyu Sheikh Al-Baihaqi mwenyewe kipindi Imamu na Shafi anatoa hadithi katika vitabu vyake na kueleza, Kuna kipindi alikuwa anamueleza kwamba hebu sema hapa hii hadithi ni hasan au ni dhaif au ni sahihi.
Angalia kamera,
Kwa hiyo huyu shekhe baada ya kumsoma historia yake, basi nikampenda na nikaamua nijinasibishe naye kwa kujiita jina hilo.
geukia kamera, geukia kamera kule. Asante sana ndugu mtazamaji, kama ambavyo unaendelea kufuatilia kipindi chetu hichi adhimu na maridhawa, kipindi cha wajue wasomi wetu wa Kiislamu. Sheikh Said ni moja kati ya hazina kubwa, kijana wetu, shekhe wetu kutoka pale Mahembe, ambaye ni muhitimu wa Mahadi Almuminu Alislami fil ilmi athanawiya, fi marhalati athanawiya. Kabla hatujaendelea, nikukumbushe tena ndugu mtazamaji na ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa kwamba bonyeza alama ya subscribe. Kama bado haujabonyeza alama ya subscribe, basi ukisoma hapo chini utakutana kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo, lakini pia baadaye itakuleta kwenye alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele. Lakini baada ya hapo usisahau kulike pamoja na kushare, lakini pia kukomenti. Mawazo yako kwetu sisi ni mtaji, kwa sababu tunafanyia kazi ili kuweza kuboresha vipindi vyetu zaidi. Mheshimiwa shekhe wetu Sheikh Said Al-Hussein, baada tu ya mara ya kumaliza ilmu ya thanawia, tangu umemaliza mpaka sasa unajishughulisha na nini?
Alhamdulillah, baada ya kumaliza ilmu ya thanawia kama ilivyo kawaida ya utaratibu uliopo katika mahadi yetu Maahadil-Mu'min, basi nilikuwa ni miongoni mwa walimu ambao walikhtariwa waende kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwasomesha wanafunzi wale ambao wana viwango vya chini nao waweze kupandishwa juu. Kwa hiyo nikawa ni miongoni mwa walimu ambao walibakizwa hapa kwa niaba ya kusomesha ilmu hii ya dini ya Kiislamu katika marhala ya ibtidaia pamoja na mutawasit.
Tayib, mara nyingi umekuwa unafanya shughuli za kulingania watu, shughuli za dawa. Unahisi kwamba au unaona kwamba shughuli hii ya dawa kwetu sisi hapa ina vikwazo gani, au kwa nini hasa imekuwa haifanyiki katika ubora wa kiwango? Dawa nyingi ambazo tumekuwa tunaziona zimekuwa ni dawa za matusi, dawa za kashfa, dawa za dharau, dawa za kukebehi watu, dawa za kuzidi kuwagawa Waislamu. Sasa mapungufu haya unaona yanatokana na nini? Chanzo chake ni nini hasa?
Naam. Kwanza kabisa katika masuala ya da'wa kuna kanuni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo watu wa da'wa huwa tunapenda kuitumia, ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba
Sallallahu alayhi wasallam. Jishike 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 hivi kama
katika maneno yake kwamba fikisheni kutoka kwangu mimi walau aya,
Balighu anni walau aya.
walau aya, kwamba fikisheni katika yale mafunzo ambayo nimeyafundisha mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walau aya moja tu.
Naam.
Sasa sababu ambazo zinazofanya mara nyingi hizi dawa zisiweze kuwa na natija nzuri au ziweze kusema vibaya ni kwa sababu ya jamii ambayo inayopelekewa. Jamii kwanza, jamii kubwa ya Kiislamu imejiandaa katika kuwapinga wale ambao wanaopenda kuwalingania, na hii ni qillatul ilmi, ni kwa sababu elimu yenyewe ni ndogo katika jamii ya Kiislamu. Sasa unapokwenda wewe mlinganiaji unafika unamueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kuswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kupendana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kufata zile taratibu na mafundisho ambayo kampelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapo utaona baada ya kuwa umezungumza maneno kama hayo, namna ya ule upokeaji wale wale waliowafikishia utakuwa ni mchache, kwa sababu wenyewe hawajajiandaa au hujawatengenezea mazingira ya wao kupokea yale maneno yako ambao unaowapa wao.
Ya tunasema kwamba Waislamu katika lugha ya sasa wamekosa ile role model, kwamba nani wanaweza wakamwangalia ili wamuige, nani wanaweza wakamwangalia ili wamfate katika maneno yake.
Nani wanaweza wakamwangalia ili wamfanye kuwa ni kiigizo chema ambacho kinachoweza baadaye wao kuondoka kutoka sehemu moja au kwenda sehemu nyingine. Ndio maana wanafalsafa wana maneno yao mazuri ambayo wanasema kwamba ukitaka jamii ikose mwelekeo, basi nenda kapunguze ile chachu ya walimu au chachu ya wale viongozi wao, kwamba wakose. Mseme kiongozi vibaya mbele za watu, mseme kiongozi vibaya mbele ya jamii, mseme punguza ule wadhifa wa kiongozi mbele ya kadamnasi ya watu. Maana yake wale watu hawatomwangalia yule kiongozi. Sasa Sheikh Said, moja kati ya vitu ambavyo tulivyo navyo au kasoro ambazo tulizo nazo ni kuona walimu wa madrasa wanaishi katika maisha ambayo ni duni, maisha ambayo hayako katika mustawa, maisha ambayo kiukweli hasa yamekuwa yakitia fedheha na kupunguza ile chachu ya jamii kuvutika na kile ambacho wanachokiona kwa walimu zao. Una nini cha kuwaambia viongozi wa dini, lakini una nini cha kuwaambia walimu wa madrasa, lakini pia una nini cha kuwaambia wazazi ambao hawasomeshi watoto wao elimu ya dini? Naam,
Naam. Sehemu ya kwanza ni nukuu maneno miongoni mwa maneno ambayo tumeyasoma kutoka kwa fukama. Anasema, innal muallima wattabiba la yansahani idha huma lam yukrama, kwamba unapoona kwenye jamii
angalia kamera.
mwalimu pamoja na tabibu, kwa maana ya hawa watabibu ambao wanatushughulikia katika kututengenezea mili yetu kuwa imara, madaktari maana yake, la yansahani idha huma lam yukrama, hawawezi wakainufaisha jamii kama watakuwa hawajaheshimiwa, kama hawajapewa heshima zao.
Madaktari.
Sasa akasema fasbir lidaika in jafauta tabiba waqna bijahlika in jafauta muallim, kwamba wewe endelea kukaa na magonjwa yako kama utakuwa unamkimbia na kumkwepa huyu tabibu, na endelea kubaki na ujinga wako kama hutaki kumpata mwalimu na kumtukuza na kumheshimu. Sasa kwenye jamii hii ya Kiislamu walimu tumekuwa na hali duni, kwa sababu jamii namna ambavyo inavyotutazamia, inatutazamia kama vile ni watuhumiwa, kama vile sio watu ambao tunaweza tukainyanyua jamii kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, kitu ambacho kimekuwa kiko nje kidogo. Wakati ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaona katika kuitengeneza hii dini ya Kiislamu ili kuwa imara, kuna baadhi ya watu walikuwa akiwakamata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mateka, basi fidia zao za kuachiliwa wao kuwa huru ilikuwa ni wawasomeshe watu. Sasa jamii imekuwa imetupoteza, maana yake haitaki kututengenezea mazingira ambayo yatatufanya sisi tuishi katika ustadi mzuri. Hii ndio changamoto kubwa.
Hii ndio changamoto kubwa. Ndio maana al-Imam Ahmad Shauki anasema katika maneno yake, qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallim an yakuna rasula. Kuwa mnyenyekevu kwa mwalimu, mtii mwalimu, msikilize mwalimu na umfanye ana umuhimu wa pekee, ni kiumbe ambaye ana umuhimu wa pekee katika nafsi yako, katika moyo wako, katika maisha yako. Kwa nini? Kada almuallim an yakuna rasula, huyu mwalimu huyu alikaribia kidogo awe ni mtume. Tumefahamiana vizuri. Nini maneno yako ya mwisho Sheikh Said, nasaha zako za mwisho katika kipindi chetu hichi cha Ijue Jamii Yetu ya Kiislamu kupitia wasomi wake ndani ya mkoa wa Kigoma, nasaha zako za mwisho ni zipi kwa wapenzi watazamaji?
Nasaha zangu kwa wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hichi cha Wajue Wasomi wa Kiislamu ni kuiamsha jamii, kwenda kuwatengeneza watu ambao hao watu baadaye watakuja kutusaidia, kwa sababu kama jamii itakuwa haina wasomi ambao wanaifahamu vizuri dunia na kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo leo utaona watu wengi wameishi katika maisha ambayo hayastahiki katika jamii zao. Baba anaishi na mtoto, mtoto anakwenda asubuhi anarudi jioni, haendi kuswali, hajishughulishi katika masuala ya kuijenga dini yake.
Lakini huyu mzazi bado ameendelea kumchekelea na anakwambia kabisa watoto wametushinda. Sababu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza adibu auladakum li sab'i sinina, kama unataka kuwatengeneza watoto basi anza kuwaadibisha wakiwa bado ni watoto wadogo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tafsiri yake jamii sasa iamke kwamba hawa watoto ambao wanaanzia miaka 7, miaka 8, miaka 9 iweze kuwatoa kwenda kusoma katika madaris, wasome wamjue Mwenyezi Mungu na wajue Uislamu unahitaji kitu gani, kwa sababu Uislamu ndiyo dunia yenyewe.
Naam.
Maana kama watu wataufahamu Uislamu wakafahamu ule utaratibu ambao wamesomesha maswahaba na watu wema waliotangulia, naamini wataitengeneza jamii ambayo itakuwa ni nzuri na maisha ya watu watakuwa katika salaha. Hakuna mtu atakayekula dhulma ya mwenzake, hakuna mtu atakayemsema mwenzake vibaya, hikdi zitapungua, hasadi patakuwa hakuna, kwa sababu watu wataishi katika maisha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni Sheikh Saidy Hussein, mmoja kati ya wasomi na wahitimu wa chuo cha Maahadil-Mu'min Al-Islami Kigoma Ujiji, chuo ambacho kiko chini ya shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma Alfadilatul Imam Sheikh Hassan Idi Hassan wa Kiburwa. Kwa mara nyingine tena na kukumbusha uendelee kusubscribe channel yetu hii, itakufanya kuwa wa kwanza kupata makala zetu pamoja na maudhui zetu mbalimbali ambazo tunaziweka. Wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.